Password yenu, password yenu.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni baada ya mechi kumalizika, mechi ya dabi ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya wananchi Young Africans. Tunaona Simba walisema kwamba tuibuka na alama tatu, lakini hatimaye leo yamewakuta kwa kuta. Na hapa nipo na mzee wa kigelegele, mzee wa kufurahia,
Wakuwakera punguzani kutusonya tano tumewapiga na kutufanya hamna unune haisaidii, uvimbe haisaidii, tapika shauri yako umeyataka wenyewe,
Wenyewe, acha tuwakere.
Mechi ya leo, mechi ya leo ni mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na watu wengi, watu walikuwa wakisubiria kwa hamu sana, lakini hatimaye Simba walikuwa wameibuka na alama tatu, lakini hatimaye wananchi wameibuka na alama tatu.
Ya.
Hivi ni njia gani ambazo Gamondi amezitumia mpaka kuhakikisha na washinda wapinzani wake wakubwa ambao Simba ni timu kubwa kimataifa? Ni njia zipi Gamondi amezitumia?
Njia alizozitumia ni madhaifu yao kutoka kwa sababu wale walishajiamini sana, wakaona kwamba Yanga unajua Gamondi wao walikuwa yani walitaka kumzoea kama kumchukua fulani. Sasa yeye alipokuwa anaenda kwenye mechi zao, wakaanza shobo, wanatupandishia sauti, wanapata miguu wao aje sijui na Bunju Bunju, kuna uwanja au kuna takataka tu pale. Kwa hiyo alichokifanya yeye alikuwa anaenda kuwachukua nani, ndio maana unaona mabadiliko aliyofanya leo, kikosi cha kwanza kilichoanza, unaona kumbe alikuwa anatafuta kitu. Kwa siku mtu anakula chuma tano, tondo la nyani, mashabiki tuna enjoy, uongozi wetu unapata sifa, maisha yanaendelea na nchi inazidi kujitangaza kwa upande wa soka. Yes, Rais Engineer Hersi amekuja kuonyesha kwamba Tanzania inawezekana kuchukua kombe la klabu bingwa, iwe sijui ni kombe la wapi, hizo fainali tutacheza sana.
Unadhani Simba amefeli wapi mpaka kuruhusu magoli matatu chuma tano? Kwa sababu tunaona kipindi cha kwanza wametoka kwa 1-1, lakini kipindi cha pili mambo yamebadilika kabisa.
Wala
Gamondi amefanya mambo kama yale ya Nabi. Ni mambo gani Simba amefeli wapi mpaka kuruhusu magoli matatu kipindi cha kwanza?
Leo sio siku ya kulala.
Tarehe 5.
Wao
Na Simba wamechukua siku ya leo.
Mpaka mwakani, mwakani tena tunafunga mwaka vizuri.
Kumrudisha nani? Mama Samia.
Tunakuja Simba goli 5.
Ujui. Kwanza ujui.
5 tena hiyo mwanangu.
Hii mechi
Ishaingia mwakani baada ya miaka 5.
walitengeneza kama ni siku kama zawadi. Ushindi wao kama Samia kama zawadi. Kwa sababu ni siku ya uapisho.
Haya, kesho namsikia Jambangile kesho.
Alisema kwamba mechi ya leo akishinda na hatimaye leo
Jambangile
Mimi naona kama sio kweli.
Kwanza kesho inakuja kesho au tayari
Kila mtu na mawazo yake.
leo Jambangile namsubiria kesho.
Ahmed Ali, hivi unaitwa Ahmed Ali?
Jabangile.
Hamida.
Ahmadi Ali.
Hamidi.
Huo ubingwa unaotangazia wapi?
Haya,
Maana sijakuona pale
Ubingwa
Jambangile.
kwenye unaotangazia wapi?
Hebu angalia.
Maana wachelo swali.
Kumbuka ile raundi, kumbuka hii raundi ya kwanza. Bado kuna raundi ya pili ambayo ni sisi kwetu sisi.
Leo anapiga Janguo Yanga apiga
Sisi wenyewe ndio nyumbani. Hii raundi ni ya kwanza, kuna raundi ya pili.
Kwanza.
Yule ni Yanga mwenzetu kule yuko.
La pili tunawafunga.
Nenda, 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 nenda. Ujue lolote.
Kwa hiyo wana Yanga unawaambia nini neno lako kwa wana Yanga?
Wananchi, kesho tunaamka saa 2 usiku. Usiku wa manane.
Usiku wa manane.
Ukishaamka chakula, piga simu, ingia kwenye app ya Yanga, onyesha kitambulisho chako cha Yanga Africans, utasikia mwamala unasoma kwa
Vigelegele.
sasa umia.
Lazima uonyeshe kitambulisho cha Yanga usiku wa manane.
Lazima uonyeshe kitambulisho cha Yanga.
Leo tarehe 5 magoli 5, kapumzikeni sana.
Lazima uonyeshe kitambulisho.
Tarehe 5 goli 5.
Tabu yele.
Kesho tunatoa hela.
Tabu yele.
Tunatoa hela hapa. Hapa ndo tunapotolea hela. Tarehe 5 goli 5 tunapotolea hela ndo hapa.
Hapa ndo tunapopata hela.
Ukiona Simba anatufunga ujue amenunua wachezaji.
Injinia akasema.
Yelele.
Na mpenzi mtazamaji, ni kutokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na huu ni mzee wa kigelegele, mzee wa kuwakela. Hatimaye wananchi leo wameibuka na alama tano za kibabe, magoli 5-1. Wamevunja historia, wamevunja rekodi ambayo haitokuja kufutika. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe ili siku zote endelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za michezo.